Morning, good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. Before I proceed, if you're watching this video for the first time, or if you're watching it but Mungu hajawahi ingia kwa roho yako in terms of uweze kunisubscribia leo, katika jina la Yesu subscribe. Katika jina la Yesu subscribe this channel kindly. I just want to brief something before I started here. Now, the thing is, I want to brief the issue of Raila AU bid. Dakika kidogo tu, dakika kama moja tu, alafu niingie kwa ile story ambayo imenileta hapa. Uhuru Muigai Kenyatta, the son of Murima, aliambia wananchi wa Kenya, mpigeni Raila kura, mpigeni Raila. Mimi niko neutral. Mimi watu watashinda, kwani huyu ni jamaa gani? Wewe unafanya mambo vitu vingapi? Sisi pia ni binadamu, sisi we are also wananchi wa Kenya. Uhuru akatembea na Raila, akatangaza Raila, si watu walikataa? Si mulikataa? Watu Murima, si mulikataa? Ukasema Uhuru anakuletea kitu ambayo imeoza. Aya, ikaenda hivyo, mukapea William Samoei Arap Ruto. Baada ya kupea William Samoei Arap Ruto, William Ruto alisema nini? Na niliwawarn, si alisema hivyo? Haya, dakika kidogo kidogo, ndio maana nasema venye unafikiria iko tofauti venye Mungu anafikiria. Si Raila akapiga nyinyi chenga hapa, akaenda kwa government. Aya, simulianza sasa, watu wataki Raila, hawataki Raila, hawataki Raila, hawataki Raila. Na Uhuru alisema mtoto wa Mount Kenya, mtoto wa Mau Mau, akasema vizuri, mpigeni Raila kura surely, mukakataa. Mlikataa. Baada ya hapo, kwa wakati hiyo hauko utaki Raila, sio Uhuru, hauko utaki Raila kabisa. Uhuru pia akasema it's okay. Ukampea Ruto akapishwa, akakuwa president wa Kenya. Watu wameanza kulia, watu wameanza kulia, watu wameenda maandamano, wameanza kulia. Aya, Raila akaungana na Ruto. Sasa hapa chuki wameanza wamehate sasa Ruto na Raila. Wamehate Raila. Hadi sasa saa hii imefika mahali Raila anataka kiti ya nje, sio hata ya Kenya, ya nje, ya Afrika nzima. Tena the same same people from Kenya, especially from Mlima, hawataki Raila. Wanataka Raila anguke. Kwani shida ni nini? So tunataka anguke ila arudi asaidie wananchi wa Kenya, ang'ang'ane na Ruto. Aliyekwambia akianguka atang'ang'ana na Ruto ni na bado ataendelea kwa government. Tena atapewa cheo. Ndio watu watalia. Watu watalia ati akianguka, akianguka rudi. Hata simamia urais. Yeye ata support Ruto. Sasa, my friends, let's think before we decide what to do. Hii siasa usiweke kwa roho. Kama mapenzi, unaweka mapenzi kwa roho, si utaumia? Utaumia. Utaumia. The main disadvantage of having one wife, ndio maana huyu jamaa anapitia pale. Si umeona? Mtu ametoka ng'ambo vizuri. Sasa bibi, huyu bibi yangu, wacha nichukue hizi vitu za kiwete nitembee nayo na nika gift hapa nibebe. Kumbe ng'ombe ameficha mwanaume ambaye ako na mapaja kama ya mosquito chini ya kitanda. Hata nimeshangaa. Mwanaume amekonda. Kwani wameuna amekonda. Mimi kama ni huyu KDF, huyu jamaa nakata makende. Number one, nakata na razor blade. Nakata. Baada ya hapo nakata matiti ya huyu bibi. Nakata moja, baki na moja. Nakata. Nikishakata mimi nachukua vitu zangu kwa nyumba zote naacha na namwacha na hiyo nyumba yake hapo. Natafuta mtoto yangu mali yako, kama ameuza mtoto aenda kule hadi hiyo mtoto. Mtoto anazaliwa tena. Mimi nilikasirika jana. Mwanaume amelia hadi ameshed tears. Akasema ni why me, why me, why me, oh God, why me? Why me unalilia mwanamke ambaye hata matako yake inakaa kama kasuku ya chumvi. Mimi nilikasirika.
Mimi nilikasirika, lakini wewe wale ambayo wako kwa relationship, wale ambayo wameoleka, ukichukua roho yako umempea bibi yako yote ama umempea mwanaume yako yote, utakufa na pressure. Soon utazikwa, utakufa na pressure. Relationship ni kama politics. Relationship is a dirty game. Mimi nililia, lakini baada ya kukuja nikagundua this guy was doing a prank, nikakuwa na nguvu ya kuongea. Nikasema sasa fanya ile vile ulikuwa unafanya. Manake lakini wewe umejaja, wewe huyu mwanaume ni mjanja. Yaani hadi anakupiga na pilo. Huyu mwanamke nadhani umeumia kichwa. Nitakupasua kichwa tena. Nitakupasua kichwa. Eh? Ati Kiwete, Kiwete. Huyu mwanamke anasema nini? Ati Kiwete hawezi kaa na yeye. Kwani Kiwete anakuanga na nini surely? Ama Kiwete hajuangi hii kazi vizuri, ama shida ni nini? Mbali na hiyo, I know the woman was very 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 bitter because alikuwa anaficha mwanaume kwa chini ya kitanda. That's the reason why she was very bitter. She was very bitter. Sasa alikuwa nadhani yo huyo ni Kiwete, hata huyu mwanaume akitoka saa hii hapa hata muweza, atakimbia. Umepata mwanaume amesimama gangari. Tafuta huyo mwanaume sasa, deal na yeye na msimuache na mfunge maisha. Senior Dave help that KDF to deal with this mwanaume, alafu amwachie huyo mwanamke after kutoa matiti yake moja. Chukua kila kitu kwa hiyo nyumba, waenda urent mahali na ufunge hiyo nyumba, na kama urudi kazi urudi kazi, ni ukae kama umejua huna bibi, utafute mwingine huko. That's the advice I can give you, my friend. Manake jana ulilia, unalilia mapenzi. Hey, mimi siwezi. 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 That's a big mistake men always did. Mnafanyanga makosa kama hiyo. Mnachukua roho yako yote unapea girlfriend yako ama mke wako yote. Hata akitoka kidogo hivi umeanza kumtafuta, ako wapi, ako wapi? Sasa umetoka huku na dry spell, unadhani unakuja kugonga mwanamke wako, umempata na mwingine akiwa uchi. Sasa hiyo ndio kitu mbaya ya trust someone. Love 50-50, usi love 100%. Yaani kaa na mwanamke na ukae naye kama hauna. Benjagi alisema pale, alisema kitu ya maana kabisa. Yaani kuna bibi lakini ni kama hana. So, kuwa naye ukiwa huko nje ujue kuna watu, kuna wengine wako naye. Bibi yako ni bibi yako kama uko naye face to face. Wale wana wa heshima wako hivyo. Yes. Kama wameenda huko ujui yani hakuna nani. So ukichukua roho yako umempea hiyo, wewe utaenda. Shukuru ukimuona sawa, usipomuona sawa, ujue kuna wengine. Yeah. Sasa wewe uko umekaa for 2 years. Alafu you expect urudi apate yako bure. Okay, huyu mwanamke angekuwa mwanamke ambayo amependa bwanake, angemkaribisha tu vizuri, amemuhug vizuri, hata kama ulificha mwingine. I don't know hiyo what make you to behave the way you behave. Nilikasirika. Umechukua gift yangu ukarusha, flower yangu ukarusha, pete yangu ukarusha, ukararua mfuko ambayo nimenunua 5000 ukarusha. Na mwenye anarusha hizi vitu hata ukiangalia matiti yake inakaa kama bigiji. Kaka bolgam ambayo imekulwa, alafu ikavurutwa hivi, ndefu, matiti ndefu inafika kwa kitovu. Sasa mambo kama hayo lazima tuache. Senior Dave, simama na huyu jamaa, najua kila kitu itakuwa sawa. I'm waiting for that episode. I'm waiting for that episode. Sijui kama imekuwa released, but I'm gonna check it. Bye bye. And let's meet to the next episode. And don't forget to subscribe this YouTube channel.